Jina ni Kamau wa Kisumu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi niko na furaha. Jana nilienda kutembelea babangu. Babangu ako mzima, ako very healthy na bado ni mdogo. Na 2027 tuko na uwezekano tunatangazwa mapema. Mapema ndio best. Mr. Speaker, inaniuma wakati mtu wa two term ameenda kwa baba yao apige nao picha, watu wanasema ameona nini? Ameona mbele. Huyu ako na nyota, ameona mbele. Na mimi nikienda kwa babangu nipige nao picha, mimi sasa sina future, nafaa kuchapwa. Sasa mbona mko na wivu kwa watu wengine? Penye ule anaenda kwa mtu wake ambaye ni rais. Example, Mr. Speaker, member ako hapo, unajua inafaa uongelee member kama huko. Example, member yetu Musa 1 hour alipiga picha na Ruto. Watu wakasema, "Hey, Omusa amepata nyota, nyota yake imeng'aa." Mimi kuenda kupiga picha na Gachagua niliendea mkati. So mkati inaingiana aje na maendeleo? Na mimi nilienda kuongelea maendeleo yenu, jinsi ambao vijana wa hapa na vijana wa Kenya wanaweza ajiriwa. Mr. Speaker, tuliongea sana na kiongozi, na kiongozi alisema yeye ndiye aliweka William Samoei Ruto ambaye rais sahihi kwa hiyo uongozi. Kama si baba yetu Rigathi Gachagua, kama si baba yetu Rigathi Gachagua, sahihi bado mngekuwa na maandamano wote, bado mngekuwa kwa barabara. Lakini baba yetu ni mtu mpole, mtu wa hekima, mtu mwenye hana dhambi. Rigathi Gachagua hajai ua mtu, hajai chokoza mtu, hajai tusi mtu, safi kama pamba. Ametoka tu kwa DO, MP, Deputy President. Hana maneno na mtu. Ni ule mwenye ukienda kumuona Rigathi Gachagua hana hata security na hataki. Hata wewe kesho ukitaka nikupeleke, beba tu fare yako, ta ta ta, tuna knock tu mlango, unaona Rigathi Gachagua. So kiongozi mgani unaweza fika hivyo? Mimi nilijisikia tu kuenda, hata nilikuwa naenda kama nauliza direction ni gani, direction ni gani, tukafika hadi kwa boma. Wakenya sasa hii inafaa tukuwe na viongozi wale wenye hata wana security, kiongozi mwenye anajiamini, kiongozi mwenye amejua Mungu. Hata leo baba yetu wametoka kanisa. Hebu niambie, baba yenu huyo alienda kanisa gani leo? Alikuwa kanisa gani? Sisi baba yetu ametoka kanisa akatangaza after kuomba 2027 wananchi ndio wanataka, nyinyi ndio mnataka, yeye hataki. Nyinyi ndio mnataka kuwa rais ama mtaki? Si mnataka? Sasa akisimama na apate shida iko wapi upate kazi? Nakwambia wewe kijana ambaye uko hapa huna kazi, wewe ambaye uko hapa huna kazi, vumilia tu hii miaka 2, 2027 tunapea kila kijana kazi tukianza campaign, si tukiingia. Tunapea kazi before tuanze campaign, nyinyi wote. So ajenda yetu itakuwa before tuanze campaign ya 2027 kila kijana atapata kazi, na ukipigia William Samoei Ruto kura unatolewa kwa hiyo kazi. Tafadhali Mr. Speaker, Speaker, nakuomba wewe ni mwenye hekima. Speaker, umesoma na uko na bidii na unaona mbele. Toka huko kuja huko mapema.
Order, order, order. Order, order, order. Order, order, member. Order, order, member. Order, member. Address the member. Address the member.
Ukae Mr. Speaker. Mimi sina ubaya, sina ubaya na hiyo. Juu Speaker mwenyewe amesema
Order, order, order.
niongee na nyinyi.
Oh, yeah, ongele sawa.
Speaker mwenyewe amesema niongee na nyinyi, yeye hana shida, atakuja.
Number 3.
Asante sana.